Mlivimisi vile vijimbo vya hawaamini macho yao kutoka kwa mtani.
Tushavizoea, najua sisi kwetu ushindi kwetu ni kawaida. Wenzetu sasa hivi ndio wana haha, yani wanatetereka. Nikisikia mwana Simba anasema kwa Mkapa atoki mtu na mshtaki.
Kwa nini unamshtaki?
Hiyo kauli watuachie sisi wenyewe. Wanatupa tabu kila siku kuwalipia visasi. Wametudhalilisha kwenye NBC. Wanatoa sare, sisi tunawafunga. Wamefungwa na Azam tukarudisha. Jana wametudhalilisha hapa. Bendera zilikuwepo, wametudhalilisha. Leo hii tumelipa kisasi, magoli yote matatu tumerudisha. Watatuzosha mpaka lini?
Mmewafundisha.
Sio kuwafundisha, hii ni dozi ambayo tunaendelea kuitoa kwao kila siku, lakini hawakomi.
Sisi ndo timu ya kwanza kuifunga TP Mazembe Tanzania. Sisi tunaelewana? Sisi ndo timu pekee ambaye tuna mafanikio katika kombe la ligi. Sisi ndo timu pekee ambayo ni kubwa Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kaeni kwa kutulia.
Nasemaje? Mpira kidogo, magoli mengi. Kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa anatoka Raja Casablanca. Imeisha hiyo.
Umwaga mwingi mpaka unamwagika.
Unaambiwa huu wali mchicha, wali tembele, wali maharage. Unautaka vipi? Mpira gani unautaka? Wali mchicha, wali tembele, wali maharage? Niambie.
Unakumbuka ulishawahi kusema mechi za kimataifa ni za Simba.
Unajua daktari anapokosea kutibia, akipewa maelekezo basi anafanya vizuri. Umenelewa? Nilisema vile kwa maana, angalia uongozi umekaa chini, umefanya kazi, umetuletea vitu vya maana. Ila tunawaambia wenzetu, rais wa nchi akitoa maelekezo awapi mgambo, anapewa wananchi, jeshi la wananchi. Rais wa nchi atoi maelekezo kwa mgambo. Leo tumeionyesha nchi kama sie ndo wananchi wenye nchi.
Nani mgambo? Nani mgambo?
Wale si mgambo.
Nani?
Wale Simba mgambo. Na tunawaambia waje hata kesho wao kwa Yanga hii. Yanga hataje Bayern. Yanga hii hataje Bayern hatoki.
Yaani Yanga hata aje Bayern.
Nakwambia wameliona pila hilo. Anakoswa nani hilo pila kama hilo? Pila tembele, pila marage, pila kachumbari.
Kwa hiyo katika mashindano haya ya shirikisho aje yoyote.
Alafu nakupa salamu. Wapelekee pale studio, waambie hivi, hii Yanga ya wananchi, rais wa nchi akitoa maelekezo lazima watekeleze.
Mimi naitwa Shabani Nyago kutoka Kisarawe. Rais wa Tanzania akaweka pesa kila goli milioni 5 kwa mechi mbili ya Simba na Yanga. Lakini Simba ile hela umeipoteza. Leo Yanga imerudisha pesa waliyopoteza Simba milioni 15. Naomba uongozi wa Yanga ichukue ile pesa wapeleke Msimbazi wakalipe deni kwa rais wa Tanzania. Kwa sababu wameipoteza Simba, wajui ile pesa iko wapi. Kwa hiyo ile pesa ichukuliwe ipelekwe Msimbazi wakalipe deni kwa rais wetu.
Namlipia deni mtani.
Tunamlipia deni mtani.
Tumeandika historia. Tumeandika historia. Hii wiki hii mtani alisema kwa Mkapa hatoki mtu, Mwarabu katoka. Mazembe alisema aje kufungwa nchi hii. Leo tukakaa. Tumemaliza.
Jezi zimewaponza, jezi zimewaponza. Mimi nilijua tunacheza na Ruvu Shooting babu. Sio TP Mazembe wale Ruvu.
Hawajui pesa za matumizi ya umma. Pesa za matumizi ya umma unatakiwa utumie vizuri. Sawa? Sisi tumecheza vizuri. Hatuna hasara. Hatuna hasara.
Simba tumesafisha uwanja wetu.
Simba hajawahi kufunga Mazembe hata mechi ya kirafiki.
Nasema hivi.
Yanga Afrika ameonyesha ubora wa mashindano. Hatuongei.
Ngoja baba, Tumesafisha uwanja wetu wa kwa Mkapa.
wachezaji uwanjani shehe.
Jana Simba inataka kuuharibu. Wamepigwa tatu. Sisi tumesafisha uwanja wetu tumewapiga tatu. TP Mazembe tunaomba Simba mtusamee, tumepigwa goli moja. Tulitaka tatu zenu zirudi. Tatu kavu. Mama Samia tupe hela yetu. Milioni 15 mama.
Nasema ni kwamba usajili hauongopi. Leo jana umeona mpira aliocheza Sawadogo ni mpira wa kawaida shehe. Ukimchukua Sawadogo na huyu nani kiungo wa Yanga yule anaitwa nani? Mauya. Hawaendani shehe, Mauya anajua. Ukiangalia Yanga kazi walioifanya leo, yani kibanga la Litombo, kuna mtu anaitwa Ustazi Maalim Sheikh Al Habibi Khalid Aucho Sheikh, Allah mpe nini, Mungu ambariki.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Mazembe anakufa katika nchi hii.
Sisi ni Yanga Afrika. Karibu.
Kwa mara ya kwanza Mazembe goli 3 haijawahi kutokea. Historia imeandikwa leo. Mazembe kwa mara ya kwanza bingwa mara 5 wa vikombe vya Afrika, kafa mara 5, Al Ahly amekufa.
Mazembe kakutana na cha wananchi,
Leo kibuki kikali sana. Na hii salamu mwaka huu tunaleta kombe hapa. Kombe linakuja. Kombe linakuja. Kombe linakuja la shirikisho. Mwaka huu kombe linakuja. Target yetu kombe lije. Target ya kombe lije kwa nchi. Sio kama finali.
kwamba mnakuwa mabingwa wa shirikisho.
Hii nchi kwa mwaka huu tunaleta kombe hapa. Sisi mwaka huu tumepewa kazi na rais. Rais katupa kazi, tumetimiza. Mwaka huu kombe linakuja hapa. Mwaka huu kombe la shirikisho mwaka huu. Yaani haina Fei, haina Morrison leo wamekufa. Hii ndio Yanga.